Tupo tayari kupokea hata kisima kimoja, kiwe kifupi kiwe kirefu, tupo tayari kupokea kwa hatua za muda mfupi za kuhakikisha kabisa kwamba tunapata maji. Na visima hivi ndio zile hatua za muda mfupi za kumkomboa mwananchi wa Handeni ili angalau apate maji.
Sisi kama taasisi ama asasi za kiraia tunasema tunaiunga mkono serikali ya awamu ya sita katika utoaji wa huduma mbalimbali ikiwemo afya, elimu, lakini haswa tumebezi kwenye swala zima la maji. Kwa hiyo tunaiendelea kuiomba serikali iendelee kutupa ushirikiano. Tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yeye pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama aendelee kuhakikisha usalama wa uwajibikaji wetu unakuwa unazingatia vigezo kama vile ambavyo anavyotuelekeza. Pale ambako tunakosea tutakuwa tuko tayari kuomba msamaha. Lengo na mazumuni ni utoaji wa huduma bila ubaguzi.
Ni vizuri tukaendelea kumshukuru Mama Samia kwa namna anavyopambania Watanzania kupata maji. Lakini adha ya maji, kina mama kama mnavyoona hawapo kwa kutosha kwa sababu ya kuhangaikia maji. Wengi sasa hivi wako kwenye foleni za kuhangaikia maji.
Sisi kama RUWASA ni jukumu letu kutoa hii huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wote wa Handeni, lakini sisi peke yetu bila msaada wao tungekuwa na mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo hilo niwapongeze kwa hilo na niwaombe wasisite kuendelea kutusaidia.